Na ndugu zetu wa TACAIDS, basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu hauwezi kufanya sanaa, hauwezi kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Unahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatuchukulii serious sana, mtu anaweza kuchukulia tu juu kwa juu, lakini pengine ikiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa, na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa nzuri katika jamii. Namna pia ya vijana tunawezaje kutumia nafasi zetu tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya na kuleta mafanikio na sifa katika nchi yetu. Sizungumze maneno mengi kwa sababu nasema maneno mengi huleta fitna. Maneno machache ni hayo, pia niwakaribishe vijana pale. Asante sana.
Mwaka huu tumebahatika kushirikiana na jukwaa la Wasafi ambalo ni kama walivyoeleza kiongozi pale Diamond, lina jumuisha wasanii wengi nimewataja, tumeambiwa ni wasanii takriban 20 ambao ni maarufu na wenye tunaita nini, ushawishi katika jamii, hasa katika kundi hili ambalo tunalilenga. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa kweli sisi tumeona ni muhimu sana na itatusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa kuwafikishia ujumbe vijana kuhusu elimu ya VVU na ukimwi. Na vile vile ukimwi una mambo mengi, kuna masuala ya unyanyapaa na ubaguzi. Hizi ni jumbe ambazo tunazifikisha kwa vijana kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wanaishi na virusi vya ukimwi, hawanyanyapaliwi wala hawabaguliwi, bali wanaheshimika na wanaishi maisha ya kawaida ya